Hati hii ya Makka inayojulikana kwa jina la Kiarabu Wathiqatu Makka, lengo lake kubwa ni kutaka kuleta matulizano ndani ya ulimwengu ambayo yamepotea kwa muda mrefu kwa vurugo mbalimbali ambazo zimejitokeza katika sehemu mbalimbali na katika nchi mbalimbali, na watu wamesahau ule ubinadamu wao na utukufu na heshima ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa wanadamu. Kusahau ambako kumesababisha kutokea vurugu na watu kukhtalifiana na kufikia mahala watu kuuana ovyo na amani kuvunjika katika kila sehemu. Ikaonekana kupitia Rabita al-Alami al-Islami chini ya Mamlakatul Arabiyati Saudia kufanyike mkutano mkuu unaowakusanya mamufti wote duniani pamoja na wanazuoni mbalimbali pamoja na wadau wengine mbalimbali waweze kukusanyika katika mji wa Makka, wazungumzie juu ya amani, juu ya masuala ya utulivu, juu ya kuwakumbusha wao binadamu juu ya wajibu wao na heshima yao ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapa ya kuheshimu ule binadamu wao. Kwa hiyo ilikuwa ni hati ambayo inatoa maelekezo na mwongozo kwa wanadamu kwamba sasa pale mlipokuwa mmejisahau, rejeeni sasa. Kwa hiyo utaona kwamba hati hii ya Makka ni msingi mkubwa sana wa maisha, ni msingi mkubwa sana wa amani, ni msingi mkubwa sana wa kuishi mtu na mtu, kabila na kabila, taifa na taifa kwa amani na kwa salama, pamoja na kukhtalifiana itikadi zao, dini zao, madhahibi zao mbalimbali, kabila zao, rangi zao, ukanda wao. Ikhtilafu hizo zisiwapelekee mpaka wakaweza kuvunja amani, wakauharibu ulimwengu kwa ufisadi mbalimbali. Wanazuoni katika wathika ule tulikubaliana kwamba utoke uwe ni mwongozo kwa watu wote duniani, na hauwalengi Waislamu peke yake. Hii hati inawalenga walimwengu, inawalenga watu wote, pamoja na kukhtalifiana jinsia zao, yani wawe Waislamu, wawe Wakristo, wawe watu hata wasiokuwa na dini au wenye dini nyingine zisizokuwa hizo mbili zenye kujulikana duniani, lakini na makabila mbalimbali na mataifa mbalimbali, kuwaelekeza kwamba maisha ya kibinadamu kwanza ni kuheshimu ule binadamu wao na kuona kwamba kuna umuhimu wa kuujalia ulimwengu uwe na amani.
Si kuvumiliana tu katika dini, kwamba sisi watu wa dini tumetofautiana, kuna Waislamu na wasiokuwa Waislamu, lakini hata ndani ya Waislamu wenyewe pia wana khilafu ambazo walizonazo. Al-yawmu yawmu tasamuh. Lakini pia hata watu wa dini nyingine pia nao pia inawezekana pia wana tofauti zao mbalimbali za kimadhehebu, lakini kupitia Wathiqatu Makka unawaleta watu katika kuvumiliana kwa ujumla wake, kwamba watu wavumiliane, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyotuumba. Walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifin, kwamba lau Mola wako angetaka angewafanya watu wote wangekuwa na akida moja, wangekuwa wanafuata jambo moja, lakini hawataacha kutofautiana. Ndivyo Mwenyezi Mungu alivyowaumba. Kwa hiyo tunatofautiana kidini, ni siku ya kusameheana, lakini pia Wathiqatu Makka unakwenda mbali zaidi kwamba hata kusameheana pia kisiasa, kwamba dola kwa dola, nchi na nchi, vinaweza vikatokea vitu ambavyo vikawafanya wakosane au wagombane kwa jambo lolote lile la kisiasa. Wakati tunawahitajia watu wavumiliane kidini, pia hata Wathiqatu Makka unatutaka pia tuvumiliane kisiasa, kwa maana wanasiasa nao wao wanavumiliana kutokana na tofauti zao mbalimbali, na watu wa dini pia tuvumiliane kutokana na tofauti mbalimbali ambazo tulizo nazo. Kukhtalifiana ni jambo ambalo ni jaiz aqlan wa shar'an, kwamba ni lazima tukhtalifiane, ndivyo Mwenyezi Mungu alivyotuumba. Lakini Wathiqatu Makka, walillahi alhamdu, jazallahu kulla khairin mamlakata al-arabiyya as-saudiya kwa khidma hii Ambayo sasa inawaleta Waislamu katika umoja kupitia itasamuh, kupitia sala zima la kusameheana. Na jambo hili walillahi alhamdu ni jambo kubwa ambalo ulimwengu mzima sasa unatakiwa uishi katika sura hiyo, sura ya kusameheana.
Mimi Hassan Katungunya ambaye ni mwakilishi wa taasisi ya Muslim World League hapa Tanzania, taasisi ambayo makao yake makuu yapo nchini Saudi Arabia. Tumekuiteni hapa ndugu waandishi kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Leo ni siku ya kuvumiliana na kusameheana duniani. Ni siku ya kimataifa ya kuvumiliana na kusameheana.